Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi jammala al-a'yada bis-surur. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin ala mamarri ad-duhur wa ala alihi wa sahbihi ila yaumi al-ba'th wan-nushur. Amma ba'd. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgeni wetu rasmi katika shughuli yetu hii ya Baraza la Idi, Mheshimiwa Naibu Waziri Mbunge wa Ilala, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani, Mheshimiwa wabunge wote mliohudhuria, Mheshimiwa mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Hamid Masudi Jongo, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania Sheikh Hamisi Said Mataka, Mheshimiwa Katibu Mkuu Nuhu Mruma, Mheshimiwa Mwenyekiti wa wadhamini Mzee Kova, Mheshimiwa Mshauri wa Mufti Sheikh Abubakar Khalid, Mheshimiwa Katibu wa Mufti Sheikh Musa bin Hamid bin Jumaa bin Hamid al-Buhri, Mheshimiwa kaka yangu Sheikh Ismail Muhammad, Mheshimiwa mabalozi wote waliohudhuria, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Abubakar, Mheshimiwa DC wetu wa Ilala, Waheshimiwa viongozi wote mliohudhuria kwa ujumla, muda hauturuhusu sana kutaja mmoja baada ya mwingine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza nichukue fursa hii kumpa pole Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Magufuli kutokana na msiba mkubwa uliotokea sote katika nchi yetu ya Tanzania, kufelewa na mzee wetu Rais wa awamu ya tatu mstaafu Mzee Benjamin William Mkapa, msiba ambao umetingisha nchi kutokana na ukubwa wake. Nimpe pole kutokana na uzito mkubwa ambao uliomkuta kwa msiba huu, ingawa na sisi sote tunajipa pole vile vile kwa kufelewa na mzee huyu ambaye yamezungumzwa mengi katika khutba na yamezungumzwa mengi katika salamu za baraza, ambako tumepitishia mambo mengi ya baraza kuyazungumza leo katika hadhara hii kwenye sehemu hizo mbili, katika khutba na katika salamu za baraza. Kumeelezwa vile vile vidokezo vichache juu ya mambo ambayo ameyafanya Mheshimiwa Benjamin Mkapa kuwafanyia Watanzania na kuwafanyia Waislamu. Takumbuka lile la Waislamu pia limetajwa katika wasifu katika kipindi cha mazishi na katika kipindi kile cha kule uwanjani, umeelezwa wasifu wake, na moja yaliyozungumzwa ni ukarimu wake aliofanya kwa Waislamu kwa kutoa majengo ya TANESCO na kuwapa BAKWATA kwa niaba ya Waislamu ili waendeleze masuala ya chuo kikuu. Na walillahi alhamd, tunacho chuo kikuu leo ambacho kinajulikana kwa jina la MUM, kinachoendesha shughuli za elimu ambazo wanafaidi Waislamu na wasiokuwa Waislamu katika chuo hicho. Hili ni jambo la kushukuriwa. Mtu akimitendea wema basi anatakiwa kushukuriwa. Na kuna na mengi mengi ambayo kayafanya, hatuwezi kuyadondoa yote kwa ujumla katika wakati tulionao, lakini mwayo alisimamia vyema pia swala la mchakato wa ukadhi kwa kuunda karibu kamati mbili ya Ntagazwa na nyingine. Kwa hiyo kuna mengi ambayo ameyafanya, tuna haki sisi kama Waislamu kushukuru. Na sisi Waislamu kushukuru ndio mafunzo tuliofunzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akatufunza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tuko katika sikukuu hii ya Idi na tumo ndani ya baraza hili la Idi. Lakini Idi ni fursa kwa Waislamu ya kutathmini matendo yao na mambo yao katika maeneo mbalimbali, kutathmini uchamungu wao, kutathmini tabia zao, kutathmini maendeleo yao katika upande wa uchumi na katika upande wa elimu na mambo mengine. Ndio maana ya Idi. Maana ya Idi sio kufurahi tu na kushughulika na mambo mengine peke yake, ni pamoja na kutathmini uchamungu na yale ambayo mtu yamempitia nyuma kabla ya siku hii ya Idi. Hii ndio tafsiri kamili ya Idi, na imeitwa Idi kwa sababu ya kurudia rudia kwake. Nasaha zangu fupi kwa Waislamu ni yale yale mambo ya siku zote tunayozungumza, lakini jambo likisisitizwa siku zote linatulizana, kuacha magombano. Waislamu hatutakiwi tuwe na magombano. Kule kufanya magombano misikitini, kufanya magombano katika madaris, kufanya magombano kupitia taasisi tulizonazo, yale yote si mafunzo ya Uislamu, ni fikra za baadhi ya watu wao wenyewe wakazitia katika Uislamu. Lakini lau twauuliza Uislamu, Uislamu utajibu kwamba hakuna masala hayo na hakuna nafasi hiyo ya kugombana Waislamu. Sababu Mungu mwenyewe ametuambia kama alivyotukumbusha sehemu nyingi katika Qur'an, kama katika surati la Anfal ile aya 46 kwenda mbele, amesema wa atiu Allaha wa rasulahu wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'a sabirin. Mwenyezi Mungu anatuambia wazi hapa, mtiini Mungu na mtiini mtume wake. Hiki ni kipande cha kwanza, mtiini Mungu na mtiini mtume wake. Hapa hapana hoja, hapana mjadala katika swala la kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mu'min ni yule ambaye akiambiwa jambo anafuata. Mungu anatuambia tumtii yeye, kisha tumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika kumtii yeye kuna mambo ametuamrisha, kuna mambo ametukataza. Katika kumtii Mtume kuna mambo Mtume ametuongoza, akatuamrisha, akatukataza, akafafanua juu ya makatazo aliyokataza Mungu kwetu sisi na maamrisho aliyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi. Ndio maana mbele akasema wala tanaza'u fatafshalu, wala msigombane gombane, mtashindwa mkiwa mnagombana gombana. Watadhhaba rihukum, na nguvu zenu zitaondoka. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tusigombane, kwa sababu tukiendelea kugombana tutaendelea kushindwa. Na tuna malalamiko mengi sisi Waislamu kwamba hatuna hiki, hatujafanywa hiki. Kumbe kuna jambo ambalo ndio mdudu, ndio adau dafin, ugonjwa wa ndani kabisa ambao hatujautibu wala hatujaupatia tiba yake na dawa yake. Dawa yake ndio hii anayosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tanazau, wala msigombane, fatafshalu, tashindwa, tadhhaba rihukum, nguvu zenu zitaondoka, hamwezi hata siku moja kuyapata maendeleo wala kufikia katika kilele cha uchumi hata ncha yake, muda wa kuwa mmeshikamana na swala la kugombana, kama ilivyo sasa kwamba tagombana sana sisi katika misikiti, tunagombana sana katika madrasa, tunagombana sana katika taasisi, tunaligomba sana mpaka Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA, kuona kama chombo kisichofaa. Ni chombo kimesimama kwa ajili ya kusimamia Uislamu na Waislamu katika nchi.
Ni chombo cha nyinyi Waislamu kukitia nguvu, sio kuleta maneno maneno tu. Alafu mtu ni shekhe, mwalimu, ustadhi, msomi, anajua Mungu amesemaje, wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum. Bado yeye anakuwa ndio sababu ya magomvi misikitini, sababu ya magomvi katika taasisi, sababu ya magomvi katika Uislamu. Hayo hayawezi kutupeleka mbele, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatukataza. Mungu anasema wasbiru inna Allaha ma'as sabirin, subirini, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri, mstahamili katika mambo yote ambayo yanamikuta. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimependelea niguse kipengele hicho ili Waislamu na Watanzania kwa ujumla wanisikie juu ya swala hili la kujenga mapenzi, kujenga mshikamano na kuacha magombano. Tupendeleane mambo ya kheri, tupendeleane. Utakuwa Muislamu ampendelee Muislamu mwenzake kheri. Lile ambalo unalipenda wewe mpendelee na ndugu yako. Ahibba linnas ma tuhibbu linafsik, wapendelee watu lile ambalo unaipendelea nafsi yako. Lile ambalo unaona kwamba nafsi yako ndio inastahiki kulipata jambo hilo, basi mpendelee na ndugu yako jambo hilo alipate. Ndio tunaambiwa jambo la namna hii. Tusilaaniane, tusiapizane, tusisukumane. Mwenyezi Mungu amekataa, kama ilivyotokea kipindi kile cha Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i rahimahullah, alipokuwa anaumwa, kisha mtu wa madhhabi mengine akawa anaomba Mungu, Mwenyezi Mungu muue Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i na sisi tupate kutamba, tupate kuonekana. Hatuonekani kwa sababu yake yeye bwana. Mungu muondolee mbali. Kisha akatokea mtu mmoja amekasirishwa na maneno yale, akamfuata Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i rahimahullah, akamwambia kuna mtu mmoja anakuombea vibaya, anakuombea ufe wewe kutokana na mambo ulionayo, na Mwenyezi Mungu amekupatisha, amekupa haiba. Akasema, na ni mgonjwa kipindi hicho, na ndio ugonjwa wa kifo chake. Akasema, tamanna nnasu an amut fa in amut fadhaka sabilu lastu fihi biawhad, wametamani watu wengi nife, lakini nikifa hiyo njia mimi siko peke yangu, na mwingine atakufa, mwingine atakufa, watu wote tutakufa. Zungumza maneno makubwa sana Muhammad bin Idris Shafi'i. Maneno yake ni marefu, nimetaka kueleza kipande hiki tu, na kwa sababu alikuwa ni mtu mujabu dawa, yeye alipofariki kweli akafa, baada ya kuzikwa, baada ya siku 19 kutoka azikwe, akafa yule aliyemwombea dua mbaya, naye akafa, akamfuata. Baada ya siku 19 tu naye akafuata. Tamanna nnasu an amut fa in amut fadhaka sabilu lastu fihi biawhad. Kwa hiyo tupendeleane kheri Islam, tupendeleane mambo mazuri ya kujenga mshikamano na mapenzi kwa watu. Mashekhe pia tusiogope mambo ya haya ya dawa, na tusiogope kulaumiana, tuendelee na kazi hii ya kulaumiwa, lakini tuendelee kufanya kazi ya Mungu ya ad-da'watu wat-tabligh, tufikishe ujumbe kwa watu, tuwafundishe amani, tuwafundishe utuvu, tuwafundishe almuwatana, uzalendo. Watu wameondoa uzalendo leo katika nchi, hawana uzalendo, yani nchi yao hawana tabu, wako tayari kuiuza tu mahali popote. Nchi ni yako wewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anaondoka Maka kwenda Madina, aligeuka nyuma kuangalia yale majabali ya Maka yale, kisha akaambia, enyi majabali ya Maka, ewe Maka we, lau sikuamrishwa na Mungu kuhama kutoka Maka kwenda Madina, nisingeweza kuuacha mji huu wa Maka, nisingeweza hata siku moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaonyesha uzalendo, anaonyesha anavyoupenda mji wake. Kwa hiyo na sisi tujenge uzalendo, tuupende nchi yetu kwa namna yote, bila kuipeleka mahala popote pa kuweza kuitosa. Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama ulivyosikia katika khutba zilizopita, ikiwemo salamu za baraza juu ya majanga yaliyojitokeza hivi karibuni ya kuunguliwa na mashule yetu. Mashule yameungua mengi, tumefanya mahesabu yanafika kama 6 hivi au 7 ambayo yamepata moto, yameungua. Hatujui chanzo chake kwamba ni nini hasa asli ya kuungua kwake. Tumeshtishwa na idadi tu na mfululizo. Ile idadi maana alhalu tantiq, hali inajieleza yenyewe, hali inajieleza. Wa ala labibi takfihi alishara, na mtu mwenye akili hana haja kuelezwa, atakuwa anafahamu mambo yanakwendaje. Tunapata wasiwasi kwa nini anaungua kwa wakati mmoja na lazima ziwe ni shule hizo tu.
Hili ni swali gumu kidogo. Kwa hivyo tunataraji utusaidie juu ya ile tume ambayo inashughulikia kujua chanzo, itupatie chanzo mapema tuweze kuelewa kama labda ni umeme au ni watoto au ni namna gani yoyote ile ambayo ipo tuweze kuifahamu. Ni vizuri kufahamu jambo kwa mapema na tusidharau jambo dogo. Wa mu'dhamu nari min mustasghari sharar, moto mkubwa asili yake ni cheche, wanasema wanazuoni. Wa mu'dhamu nar min mustasghari sharar, moto mkubwa asili yake ni cheche. Na kama yule mtu mmoja anasema, wala tahtaqir kaida dhaifi farubama tamutu al-afai min sumumi al-aqarib, asema usidharau kitimbi cha mtu mnyonge nyonge hivi ukamdharau kile kitimbi chake na triki zake na hila zake ukazidharau. Anasema wanakufa majoka makubwa kutokana na sumu ya nge tu. Joka kubwa linakufa kwa sababu ya sumu ya nge. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kudharau. Kwa hiyo tusidharau vitu kama hivi, vikodolewe macho na viangaliwe, na ikiwezekana viweze kutafutiwa ufumbuzi. Lakini pia nigusie juu ya amani. Sasa hivi tunakwenda katika mchakato wa uchaguzi. Ni juu yenu Waislamu, na mimi nazungumza kama kiongozi wa Waislamu, ni juu yenu Waislamu kujilazimisha utuvu, kujilazimisha kushikamana na utuvu na kuyaendea mambo yetu kwa umakini na kuuendea uchaguzi mkuu kwa makini na utuvu, na kuelewa kwamba uchaguzi mkuu ni wetu sisi. Maana yake tuchague viongozi wanaohitajika na ambao wataweza kukidhi haja zetu. Hakuna haja ya vurugu wala ghasia wala kufanya fujo ya aina yoyote, kama ilivyoelezwa katika hotuba yetu ya Eid leo. Tushikamane na utuvu ili tufikishe ile jahazi la uchaguzi vizuri, tumalize vizuri, tuendelee kuijenga nchi. Sisi wote tunatakiwa tuijenge nchi, Waislamu, wasiokuwa Waislamu, wa Tanzania wote tunatakiwa tuijenge nchi. Nchi yetu hii hatuna mahali pa kwenda, ni hapa hapa. Alafu nchi nzuri sana, watu wanashindwa kuelewa tu. Hakuna nchi nzuri kama Tanzania bwana. Inawezekana huijui ni nzuri kwa sababu labda hujatembea. Inawezekana huijui nzuri, una mambo yako mengine katika fikra zako nyingine katika kichwa chako. Sasa unataka kuwalazimisha watu wakamate fikra zako. Muislamu hakamatishi fikra hata siku moja. Muislamu hakamatishi fikra. Muislamu ameambiwa, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibata fa in kana khairan famdhi wa in kana sharran fanta. Tume huyo anasema ndio, ukitaka kufanya jambo kwanza fatadabbar, fikiri. Yani Muislamu hashikiwi akili. Muislamu kazi yake ni kufikiri, jambo hili ni la maslaha. Kisha Uislamu unamwamrisha afanye lenye maslaha, aache lile ambalo halina maslaha. Waislamu, sije kasema sana, na wakati nataka nimpe ndugu yangu Mheshimiwa Waziri Mkuu uwanja wa kuweza kutuzungumza leo atakavyo, kutokana na wingi wa haja ambao sisi tunazihitaji. Lakini nigusie wingi wa dua. Tufanyeni, tuendelee kufanya wingi wa dua juu ya mambo yetu mbalimbali, ambayo kwamba dua ndiyo silaha. Adduau silahul mu'min, dua ndiyo silaha ya Muislamu, ndiyo silaha ya watu. Watu wanaokoka kutokana na dua. Ma ya'ba'u bikum rabbi laula duaukum. Hii aya inatuashiria kwamba Mungu kumbe asingetujali kama ingekuwa hatumuombi. Kwa hiyo tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili Mungu atujali. Na mimi nasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujali sisi wa Tanzania. Baada ya maneno mazuri ya Mheshimiwa Rais ya kutuondoa hofu katika gonjwa la corona, lakini pia kututaka tuombe dua kwa wingi, na sisi tukishaanza dua kwa wingi tukafanya, nadhani wenyewe mashuhuda, mmefanya dua nyingi sana Waislamu na watu wasiokuwa Waislamu wote wa Tanzania kwa ujumla, tufanya dua nyingi. Mwenyezi Mungu amezitikia dua zetu. Leo tuna utulivu ambao hauko katika nchi nyingine yote katika dunia hii. Lakini hebu fanyeni fikra juu ya mambo matatu tu. Sisi tuliwahi kupata tishio hapa la kimbunga kinachotoka maeneo ya Madagascar kwamba kitaingia mpaka Tanzania. Tukawa hatuna raha kuhusiana na kimbunga. Na kimbunga sio kitu cha mchezo. Lakini kwa baraka ya dua Mwenyezi Mungu akakifanya kikomeshia maeneo kama ya Msumbiji hivi. Jambo la kwanza. La pili, tulipata hofu ya nzige. Nzige wametoka huko, lakini wakaja mpaka Kenya mpakani pale. Ikawa waingie Tanzania, Dua zenu mlizozifanya mkamwomba Mungu mkatadhara kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nzige alikokwenda atajui, hatujui wamekwenda mahala gani. Bibarakati dua, lianna duaa yarudu alqadar wa duaa min alqadar la yarudu alqadara illa alqadaru. Qadari ndio yenye kumrudisha qadari mwenzake. Qadari ya jambo kuja limepate linafanywa kwa jepesi kutokana na qadari ya dua. Kwa hiyo fanyeni wingi wa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha ukaja ugonjwa huu tena wa corona, tumeendelea kumwomba Mwenyezi Mungu na tuendelee kuanzia leo, tusiache, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili atuondoshee mambo kama haya. Mwisho, ninawaomba wasomi wa Kiislamu katika fani mbalimbali katika elimu ya mazingira wajaribu kuusaidia Uislamu kwa ile elimu yao walionayo. Isiwe ile elimu walionayo ina maslaha ya hapa hapa duniani tu, iwe na maslaha ya akhera pia. Toa ushauri, toa fikra, toa maelezo katika maswala uliyosomea, ikiwa ni elimu, ikiwa ni uchumi, tunahitaji watu wachumi sisi. Ikiwa ni maswala ya kuendesha shule, njoo tuambie, usiwe unasema sema nje kule. Sisi uwanja tulishafungua muda mrefu. Katika kila jambo tumieni, mtaulizwa siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa anakula zabibu hivi na tende na masahaba wake. Alishikwa na njaa sana. Sasa akatoka kidogo akaenda mahala akakutana na masahaba fulani, na wao wametoka wametolewa na njaa vile vile, anakwenda kutarazaki, anakwenda kuemea. Walipofika katikati, Mtume akauliza, kipi kilichomitoa nyinyi? Mbona nimeona barabarani saa hizi? Akasema, aljuu ya Rasulullah, njaa. Mtume akasema, na mimi kimenitoa kilichomitoa, twendeni. Wakaenda, bahati nzuri wakakirimiwa na sahaba mmoja tende, zabibu na kila kitu, wakala wakashiba. Alipomaliza Mtume sallallahu alayhi wasallam akasomea kipande cha aya kinachosema thumma latusalunna yawma idhin anin naim, kwamba kisha mtakwenda kuulizwa nyinyi siku ya Kiyama neema mlizopewa za Mungu, hata haya matunda tuliyokula sasa hivi haya ya tende, zabibu, mtakwenda kuulizwa mmeyafanyia nini? Sasa juu yenu wasomi wa Kiislamu, mtakwenda kuulizwa juu ya uchumi mliosomea, mna digrii 10, 15, juu ya elimu mlizosomea, juu ya mambo ya handasa, juu ya mambo gani mambo gani, mtakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Pamoja na kujenga ulimwengu, lakini akhera yenu imefaidika na nini juu ya elimu mlionayo? Dini yenu imefaidika na nini juu ya elimu mlionayo? Mashekhe mimi si walaumu, kwa sababu kila siku wana sasa hivi ametusalisha jongo hapa tayari, ameshaondoa taabu. Amekuja shekhe wa mkoa ametolea hutuba, mambo yamekwisha. Mashekhe wanatoa mawaidha, wanatoa hutuba, wanafanya hivi, wanafanya dawa, wanatembea, wao kazi yao imekwisha, kwa sababu wanaelewa watakwenda kuulizwa. Nyinyi mliosoma elimu ya secular na mkawa na degree mbalimbali, wasaidika nini Uislamu na hizo degree mlizonazo? Hili ndio swali ambalo naliuliza mimi. Kwa hiyo tufanyeni juhudi tuweze kusaidia Uislamu kwa elimu tuliyokuwa nayo, ili tusende tukaulizwa siku ya Kiyama juu ya ile neema tuliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa ni kuombe kwa taadhima na ihtiramu kubwa uje uzungumze na Waislamu na Watanzania kwa ujumla ambao watakuwa wamekaa kwa ajili ya kusikiliza katika baraza letu hili la Idi kama mgeni wetu rasmi. Mwenyezi Mungu akuwafikishe inshallah.